Unaendelea kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Mbao FC imelazimishwa sare ya kufungana mabao 2-2 na Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara leo kwenye uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Beni Mwang'onda anakuja na taarifa zaidi.
Wenyeji Mbao FC walitangulia kwa mabao ya nahodha wake Mrundi Yusuf Ndikumana aliyefunga kwa shuti la mpira wa adhabu dakika 3 na Ndaki Robert dakika ya 41.
Ni kama watakuwa wamefanyia kazi vizuri mazoezini na kuweza kutimiza wajibu wao hapa uwanjani.
Peleka Yusuf Ndikumana gol! Bao maridadi kabisa, bao la mapema zaidi. Yusuf Ndikumana center half na nahodha wa timu ya Mbao anaandika bao kwa kutumia sana akili kuliko nguvu.
Mbeya City wakazinduka na wakaanza kwa Mohamed Samata kukosa penalty.
Inapigwa penalty kuelekezwa katika lango la timu ya Mbao. Peleka balala, anacheza goalkeeper, anacheza penalty ile, anacheza kwa uzuri
Lakini kipindi cha pili Mbeya City wakasawazisha kupitia Eliud Ambokile dakika ya 55 na Omar Ramadhan dakika ya 63.
Nikikwambia modern football ni kwamba
kwenda mlango, goli maridadi kabisa. Mbeya City wamejaribu kupima uwezo wa yule mlinda mlango Ivan Lugamandie wa timu ya Mbao. Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbao. Nyanyua mpira vizuri juu kwenda kule, gol! Tulisema ukitaka kufanya biashara ya samaki ni lazima uwajue majina.
Kikosi cha Azam FC jioni ya leo kimefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Mwadui Complex mkoani Shinyanga kuelekea mchezo wake wa kesho dhidi ya wenyeji Mwadui FC katika mfululizo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Akizungumzia mchezo huo, afisa habari wa Azam FC Jafari Maganga amesema kwamba wamefurahishwa na uzuri wa sehemu ya kuchezea ya uwanja wa Mwadui Complex, hivyo wana matumaini ya kuibuka na ushindi hapo kesho.
Baada ya kuona pitch hii ya Mwadui hapa amefurahia, amesema ni pitch ambayo timu inaweza ikacheza ikaprocess mpira, sio uwanja ambao unaweza kupiga ndefu kama uwanja wa Dodoma. Huu ni uwanja mzuri na uwanja ambao tukiutumia vizuri tutapata ushindi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kabisa kwamba kwa maelekezo ambayo mwalimu ameyatoa kwa wachezaji, tumejipanga vizuri, wachezaji wote wako vizuri. Wachezaji ni wengi, tumekuja nao ni 27, lakini watakaocheza ni 11. Kwa hiyo wale 11 wamepewa responsibility ya kupambana kwa ajili ya wenzao kuhakikisha kwamba timu inacheza na tunapata ushindi. Hatuna rekodi ya kupoteza katika uwanja huu. Tumecheza mechi hapa nyingi za ligi, lakini tumecheza vile vile mashindano ya kombe la FA na tumefanya vizuri katika uwanja huu. Kwa hiyo matumaini yetu kwamba ile spirit ambayo tulikuwa nayo tangu huko nyuma basi tutaitumia zaidi kuhakikisha kwamba tunacheza na tunatafuta ushindi wa point 3. Of course Mwadui ni nzuri, lakini huu ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira maana yake ni kupambana na kutafuta ushindi uwanjani.
Wakati huo huo, mabingwa wa Tanzania Bara Yanga wamewasili mjini Bukoba mapema leo kwa ndege tayari kwa mchezo wao wa kesho wa ligi kuu ya Vodacom dhidi ya wenyeji Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba. Kwa ujumla, ligi kuu itaendelea kesho kwa michezo zaidi. Azam FC watakuwa wageni wa Mwadui FC kwenye uwanja wa Mwadui Complex Shinyanga, na Ndanda watawakaribisha jirani zao Majimaji ya Songea uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara, wakati Singida United itasafiri hadi uwanja wa Mabatini ulioko Mlandizi kucheza na wenyeji Ruvu Shooting ya Pwani. Majirani wengine Njombe Mji na Lipuli FC ya Iringa watacheza kwenye uwanja wa Sabasaba mjini Njombe, ilhali michezo mingine ya ligi hiyo itafanyika Jumapili Oktoba 15 ambako Simba itakuwa wenyeji wa Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, wakati Tanzania Prisons itacheza na Stand United kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kuelekea mechi ya mahasimu wa nyanda za juu kusini Lipuli FC wana Paluhengo ya wametamba kuvuna pointi 3 kutoka kwa timu ya kizazi kipya Njombe Mji katika mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kesho uwanja wa Sabasaba mkoani Njombe. Mwanamchezo wetu Zura Zueri kutoka mkoani Iringa ana taarifa zaidi.
Msemaji wa Lipuli FC Wanapaluhengo Clement Sanga Amejipambanua mbele ya kamera za Azam Sport na kusema kuwa hawapo tayari kuupoteza mchezo wao wa dabi ndogo dhidi ya Njombe Mji licha ya kuwa wamepoteza michezo miwili ya ugenini.
Ni kweli tumepoteza michezo miwili katika siku za hivi karibuni, lakini yote hiyo haitoi sababu ya kupoteza mchezo mwingine, kwa sababu unapoisha mchezo wa kwanza unakuwa ni mwanzo wa maandalizi ya mchezo mwingine. Tumejiandaa vya kutosha, tuko sawasawa kiufundi, kimorali na kiaina nyingi. Kwa hiyo tunachoweza tukasema sasa kama salamu kwa Njombe, kwanza itakuwa ni utovu wa nidhamu. Sisi ni kaka zao kwa namna moja au nyingine. Yako mengi sana tumewafunza na kuwajuza, na mara nyingine tena tunakwenda Njombe. Tutakachokifanya pale ni kuwafundisha tena, lakini mara hii haitokuwa siasa, haitokuwa masuala ya kilimo, haitokuwa masuala ya uchumi. Tunakwenda kuwafundisha soka, namna ya kucheza soka, lakini inakwenda kuwa very soft punishment, ni adhabu laini. Hatutoa adhabu ambayo inaweza ikamfanya mdogo wako ajutie kuwa mdogo wako.
Azam Sport ilifika katika uwanja wa Samora ambako wanapaluhengo Lipuli FC walikuwa wakiendelea na mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo wao na Njombe Mji, na hapa nikazungumza na mwalimu anayekinoa kikosi hicho Amri Saidi, ambapo amesema hali ya kikosi chake kipo shwari, hakina majeruhi, huku nahodha wa kikosi hicho akisema wamejiandaa vyema kuelekea mchezo wao na wanairinga wategemee ushindi mnono.
Klabu yetu imejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Njombe Mji. Wachezaji wote wako katika hali nzuri. Tunawapongeza viongozi na leo tulikuwa katika mazoezi yetu katika uwanja wa Samora, mazoezi yetu yameenda vizuri. Plani yetu ambayo tulikuwa tumeipanga inaenda vizuri. Katika kikosi changu sina majeruhi. Bahati nzuri nimewasiliana na daktari wa timu, amenielezea kwamba katika kikosi chetu hakuna majeruhi. Tumekaa tumeangalia maendeleo ya wachezaji wote, wako vizuri kiafya.
Katika mchezo wetu ulio mbele tumejiandaa vizuri, nafikiri tumekuwa na wiki nzuri ya mazoezi kutoka Jumatatu mpaka leo, tunaendelea vizuri na mazoezi. Tumejiandaa vizuri kwa kweli kiakili na kimwili, tunaenda kushinda.
Wenye Lipuli yao nao wakazungumzia juu ya mchezo huo unaoenda kuandika historia tangu mkoa wa Iringa na Njombe ugawanywe. Wao wanasema kukata tamani marufuku, kikosi kipo vizuri na ushindi ni lazima.
Kwa mazoezi haya naamini Lipuli ataondoka na ushindi.
Kwanza nimefarijika sana kuona leo Azam TV imeweza kutembelea katika mazoezi yetu. Ukiangalia mji mzima, kila mtu ana hamu na hiyo mechi kwa sababu ni dabi ya mkoa wa Nyanda za Juu Kusini. Kama unavyojua kama Njombe ilikuwa pamoja ni mkoa mmoja pamoja na Iringa. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni bonge ya mechi ambayo nadhani kila mtu ana hamu ya kuisubiri, wakazi wa Iringa. Lakini nasema mwisho wa siku point 3 sisi muhimu, hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Dabi hii inayokutanisha timu zote zilizopanda daraja msimu wa mwaka 2016-17 inakutana kwa mara ya kwanza, huku kila timu ikiwa na hamu ya kupata matokeo mazuri kutoka kwa mpinzani wake. Nani atakuwa mbabe wa mwenzie? Majibu yatapatikana baada ya dakika 90 za mchezo. Wanaparuhengo Lipuli FC wanaokwenda na kauli mbiu ya Nalunoge Lweki, kesho wanatarajia kuianza safari kuwafuata mahasimu wao mkoani Njombe. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam Sport.
Kocha wa Manchester United Mreno Jose Mourinho ametania eti atatumia beki mmoja na washambuliaji 9 katika mchezo wa ligi kuu ya England dhidi ya Liverpool kesho kwenye uwanja wa Anfield. Mourinho alishambuliwa kwa kupaki basi katika mchezo dhidi ya kikosi cha Jurgen Klopp wakitoka sare bila kufungana Merseyside mwaka mmoja uliopita. Na baada ya kuulizwa maswali katika mkutano na waandishi wa habari leo kuelekea mchezo wa kesho, Mourinho alijibu kwa utani atachezesha mtu mmoja nyuma, akija na mfumo mpya wa kuchezesha washambuliaji 9. Taarifa hiyo inatupeleka kwenda kupauza kona maji ya uhai, kisha tutarejea. Bado tunaendelea na mshike mshike viwanjani. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Katika kuandaa wana michezo wa Tanzania na michezo ya Olympic mwaka 2020 Tokyo nchini Japan, shirika la JICA kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo wameandaa mashindano ya riadha kwa wasichana wenye umri chini ya miaka 20 na 15. Timzo Kalugira anakuja na taarifa zaidi.
Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani leo hii jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji msaidizi wa JICA Lucy Henry amesema kwamba mashindano hayo yatafanyika Novemba 26 na 27 mwaka huu kwa lengo la kusaka vipaji vya wanariadha wa kike.
Tuna malengo ya kushirikisha mikoa yote ukijumlisha pia na Zanzibar, mikoa yote mitano ya Zanzibar na mainland, tukitegemea kupata washiriki sio chini ya 5 kwa kila mkoa. Na tunategemea tutafanya, serikali itaendelea kushirikiana na JICA pia kufanya mwakani 2018 19 mpaka kufika mwaka 2020 wale washiriki ambao watapatikana wenye vigezo na wanaokidhi kwenda kushiriki michezo ya Olympic mwaka 2020 Japan waweze kwenda kushiriki. Ukiangalia kipindi kile wanawake waliweza na walifanya hivyo kabla hata ya wanaume hawajaweza kuleta medali. Tunategemea turudishe ile ari, turudishe ile nguvu ambayo wanawake wanayo sasa hivi kama imepotea, ili waweze kwenda kuleta ile heshima Tanzania kwa kuleta medali ya kutoka Tokyo kwenye mwaka 2020 kwenye Olympics. Kwa hiyo tunaomba washiriki katika mikoa yote waweze kujitokeza, waweze kushiriki. Hii ni nafasi kwa wanawake. Siku tutakayoshiriki michezo tarehe 25 na tarehe 26 itakuwa ni maadhimisho ya kitaifa ya upingaji wa unyanyasaji wa ukatili kwa wanawake. Kwa hiyo tunategemea maadhimisho haya yahusiane na hiyo siku, tuweze kuwainua wasichana ambao sasa hivi tunapingana nao na hii mimba wanayopata wakiwa utotoni au wakiwa mashuleni. Tuwarudishe katika kushiriki michezo ambayo ni afya, ambayo itawaleta katika focus nzuri katika masomo yao, lakini pia michezo hii iweze kuja kuwa ni kitu cha zaidi ya michezo tu. Maana michezo sasa hivi ni kama ajira pia.
Lakini je, utaratibu wa kusaka washiriki hao ukoje? Lucy Henry anafafanua.
Taratibu ni kwamba tumekabidhi nguvu hii kwenye tawala za mikoa kupitia Athletics Tanzania. Wao ndio wanao coordinate kwa kutumia kamati zao za kwenye kila mkoa. Wao watatafuta washiriki. Aidha watawatoa mashuleni au watawashindanisha, au tayari unaweza kukuta mikoa mingine ina wale washiriki ambao tayari wapo wanajulikana kwamba tunapokuwa tunafanya michezo ya riadha yupo fulani na fulani na ambao wako vizuri. Watawaandaa kwa sababu tumeshatoa taarifa tangu mwezi wa 9, huu ni wa 10. Tunategemea mwezi wa 10 mwishoni tutakuwa tumepata majina ya washiriki wote. Mikoa mingine bado iko katika taratibu hizo. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanatamani kushiriki, kuna mbio za mita 100, mita 200 na kuendelea. Michezo ipo kama 11. Kwa hiyo tumetoa nafasi kwa mtu anayeona kwamba anatamani kushiriki kwenye mchezo huu na ni msichana na anafikiri ana uwezo au kipaji, anaweza kushiriki.
Teresia Dismas ni mwanamke wa kwanza wa Kitanzania kuleta medali ya shaba katika mchezo wa kurusha mkuki kwenye michuano ya Afrika iliyofanyika Congo Brazzaville mwaka 1965. Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Timu ya Rhino Rangers FC inayocheza ligi daraja la kwanza imethibitisha itacheza mchezo wa kirafiki na mabingwa wa Tanzania Bara Yanga Jumatano ijayo Oktoba 18 mwaka huu katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Kutoka Tabora, Juma Kapipi anakuja na maelezo zaidi.
Katibu wa Rhino Rangers Dickson Mgalike amethibitisha kwamba timu yake ndiyo kwanza imeanza kujipanga upya baada ya kufanya vibaya msimamo wa ligi daraja la kwanza Tanzania bara.
Tumecheza mechi nne. Katika mechi nne, of course maendeleo hayakuwa mazuri sana. Tumepata pointi 4.
Kwa hiyo watu wa mkoa wa Tabora, napenda niwahakikishie tu kwamba najua wanaumia kuhusu matokeo, wanaumia, lakini nataka niwahakikishie kwamba game zinazofuata tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu timu imeshaimarika mpaka sasa.
Dickson anasema mchezo wa kirafiki kati ya Rhino Rangers na Yanga unataraji kukipa ujasiri mkubwa kikosi chake ili kiweze kusafisha nyota yake mbele ya mashabiki ambao wamepoteza imani kubwa kwa timu hiyo kufuatia kufanya vibaya.
Tunahitaji tupate mechi ambayo italeta competition kwetu sisi. Mechi ya Dar es Salaam Young African itawafanya wachezaji kwanza kuweza kujiamini zaidi. Kwa tunapokwenda mechi ya kule Mwanza, jijini Mwanza, wachezaji wetu watakuwa hawana hofu na mechi yoyote, kwa sababu ushacheza na mechi kubwa kama Dar es Salaam Young African, sidhani kama utakuweza kuhofia mechi zingine. Kwa hiyo naamini hicho ni moja njia ya kuweza kujipanga, kuweza kuimarisha zaidi timu na kuweza kurudisha imani kwa washabiki wetu.
Akijibu tuhuma dhidi ya Rhino Rangers kushindwa kuwalipa madeni wachezaji wake ambao ni mishahara, Mgalike amesema timu hiyo ambayo kwa sasa haina mfadhili imekuwa na hali ngumu ya kifedha licha ya kwamba imejitahidi kulipa kiasi cha fedha.
Tumepunguza madeni yao.
To the max, siwezi nikasema kwamba wachezaji hawadai typical fedha zao, hapana. Wanadai, lakini tumepunguza kwa asilimia kubwa fedha zao, nadhani hata wenyewe mashahidi. Lakini tunaendelea kupambana kuweza kulipa zaidi fedha zao. Yaani kila mtu apate stahiki zake. Kwa ujumla kwa wachezaji wote mpaka sasa hivi wanachodai ni almost kama milioni 5. Yeah.
Hata hivyo, timu ya Rhino Rangers ambayo inamilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania inataraji kutembeza bakuli ili iweze kukabili kuendelea kushiriki ligi daraja la kwanza, huku ikiwapa matumaini makubwa wadau wa soka mkoani hapa ya kuingia ligi kuu Tanzania bara katika msimu ujao. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Wadau wa soka mkoa wa Tanga wameshauri timu za African Sports na Coastal Union ziwe chini ya usimamizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa huo ili kuepusha migogoro ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara na kusababisha timu hizo kutodumu ligi kuu. Taarifa zaidi na Mariam Shidafa kutoka Tanga.
Azam Sports, baadhi ya wadau wakiwemo Profesa Steven Ngonyani, mbunge wa Korogwe Vijijini, wamesema kuwa kilichochangia timu hizo kushuka daraja ni viongozi wake kuwasahau wadau ambao walipambana kuzipandisha timu hizo.
Hata wabunge kule bungeni tunapata shida sana, tunalaumiwa, tunahangaika, tunaambiwa nyinyi kama kweli ni wadau wa soka, soka lenu liko wapi? Timu zenu zote tatu zimeshuka daraja, msituambie kitu hapo. Inatuuma. Watu wapo wanaopenda michezo mkoa wa Tanga, lakini wawe wawazi na kila kinachofanyika, watu wanachama na wapenzi wa soka wajue, sio kila kitu kiko mfukoni kwa mtu, hatutafika mbali. Mimi ni washauri kwamba sasa hivi hiyo timu kama zinataka ziendelee, ziwe chini ya mkoa kwa kupitia mkuu wa mkoa, na wadau wale ambao wanaweka waitwe pale kwa mkuu wa mkoa, kila mtu atoe kinyongo chake. Leo tunapendwa au leo hupendwi, unapendwa wakati wa mchango. Ukishamaliza mchango wako huna thamani. Hatutafika mbali. Kama wanataka timu zirudi katika hadhi, wale wote waliokuwa wamechangia kwa kiwango kikubwa mpaka timu hizi zikapanda daraja wakusanywe tena wote, tuombane radhi yaishe. Kwa sababu unapofika mahali unamdharau mtu ambaye alitoa mchango wake mkubwa, unamtaja mtu mmoja, wakati Tanga timu hizi hazikupandishwa na maji marefu. Timu hizi zimepandishwa na wanatanga na wanapenda michezo wote kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa.
Mimi naunga mkono kwamba mkoa uwe na nafasi ya kuwashauri wale na kusimama pale kama serikali, kwa sababu michezo ni uchumi, michezo ni hamasa, ni usalama wa wilaya na taifa kwa ujumla. Kwa sababu watu wanapokuwa hawana michezo watafanya nini? Watafanya uhalifu. Kwa hiyo hapo ndio mkoa unaingia. Kwa hiyo mkoa uwadhibiti wale kwamba fedha tunazowapa hizi, tunapowachangia hapa, tunahamasisha mkoa utoe fedha au vyanzo vingine vitoe fedha, zinawekwa wapi na zinadhibitiwaje na zinafanya kazi gani? Hapo ndio nafasi ya mkoa.
Jambo lingine lilozungumzwa na wadau hao ni kuzishauri klabu ziajiri wahasibu ili waweze kudhibiti mapato na matumizi.
Lakini nini tatizo? Kadiri miaka inavyokwenda juu, wale wazalendo wa ukweli kabisa wa kuongeza klabu kwa moyo wa maendeleo wameanza kupungua. Waliobaki ni viongozi wa maslahi. Sasa tatizo kubwa ni uwazi katika mapato na matumizi ya fedha. Basi klabu ya Coastal Union African Sports wahakikishe wanaajiri wahasibu ambao watakaguliwa siku hadi siku. Fedha hizi hazitakiwi zikae mkononi.
Kwa sasa timu ya Coastal Union Wagosi wa Ndima wanacheza ligi daraja la kwanza na African Sports wana kimanumanu wapo daraja la pili. Mariam Shedafa, Azam Sports, Tanga.
Kocha wa Chelsea Antonio Conte amesema kiungo Mfaransa N'Golo Kante atakuwa nje kwa wiki 3. Tupate taarifa zaidi.
Kante alilazimika kutoka nje kipindi cha kwanza katika mchezo wa Ufaransa wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Bulgaria mwishoni mwa wiki iliyopita, na Conte anataraji mchezaji huyo atakuwa nje kwa mwezi wote wa Oktoba. Na baada ya hapo Kante ataenda kufanyiwa vipimo vingine wiki ijayo kuangalia hali yake inavyoendelea, lakini kutokana na vipimo vya awali anaweza kuwa nje kwa siku 20 hadi 21. Kante, mchezaji wa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa PFA msimu uliopita, ataukosa mchezo wa kesho wa Chelsea dhidi ya wenyeji Crystal Palace na anaweza kukosekana kwenye mechi nyingine zote mwezi huu. Hizo ni pamoja na mbili za ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Roma, mechi za ligi kuu ya England dhidi ya Watford na Bournemouth na ya kombe la ligi dhidi ya Everton. Conte amesema kukosekana kwa Kante kunaiachia pengo Chelsea ambayo ipo katika kipindi kigumu, hususan baada ya kiungo raia wa England Danny Drinkwater aliyesajiliwa kutoka Leicester mwezi Agosti pia kuwa nje kwa sababu ya maumivu.
Chelsea wanaoshika nafasi ya 4 wana pointi 6 nyuma ya Manchester City baada ya mabingwa hao watetezi kufungwa 1-0 na vinara hao wa ligi kuu kwenye mchezo uliopita kabla ya kwenda kwenye mapumziko ya kupisha mechi za kufuzu kombe la dunia. Kante ni ongezeko la majeruhi ndani ya Chelsea baada ya mshambuliaji wa Hispania Alvaro Morata ambaye naye atakosa mechi dhidi ya Palace kwa sababu ya maumivu ya nyama za paja. Morata hakuichezea Hispania wiki iliyopita, lakini Conte anatumaini atarejea kuivaa Roma uwanja wa Stamford Bridge Jumatano ijayo.
Taarifa hiyo inatuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah katika kukujuza tu yale ambayo yamejiri kimichezo. Mpaka wakati mwingine, nikutakie tu siku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.